Yes, ni aje mtazamaji wa Bona TV, ni moja kwa moja kupitia kipande hiki hapa tunakuletea zile more information kuhusiana na entertainment kupitia Bona TV. Mimi ni Saleh Classic na leo tuko na moja kati ya memba ambao wanafanya moja kati ya kipindi ambacho kinabamba sana kwa sasa Tanzania kupitia Wasafi Media, na izungumzia Katambuga. Niko naye jamaa, ni aje?
Salama kabisa kaka.
Kama kaa
Kalama.
za Katambuga.
Katambuga tunazidi kukatambuga.
Au sio?
Yeah.
Ni vyema ukamtambulisha mtazamaji labda ambaye hajawahi kukuona ama hajawahi kuona Katambuga. Wewe ni nani, na kwa uchache ukatusimulia Katambuga ni nini ama ni kipindi ambacho kinahusiana na nini?
Okay. Mimi naitwa Valentino, ni mshiriki wa Katambuga as participant, lakini pia ni producer wa show ya Katambuga. Katambuga watu wanaiona leo, but ni kitu ambacho kilikuwepo like way back kama miaka 3 nyuma. It was me and my partner Jonathan. Tulikuwa tuna idea, tulikuwa tumetoka, tulikuwa tumeenda kuangalia movie, then tulikuwa mimi nilikuwa niko na my mpenzi and then akawa niko na mpenzi wake. Sasa tulipofika pale, so like, sasa unaonaje kama tukaja hapa, yani wewe mimi tulikuwa plan mimi na wewe, umekuja na mtu wako, umekuja na mtu wangu, unaonaje kama wewe ukalika marafiki zako, mimi nikalika marafiki zako, tukaja kwa pamoja, tukawa wote, tuka have fun nini, unajua. I was like, lakini kwa nini sio tu movie leo? Kama tukija movie kesho, labda tuende tukakodi boti kubwa, tuende kule na pombe minini, tunywe, tu have fun. I was like, then kadi siku zidi kwenda, tukazidi kudevelop idea, idea ikakua mpaka hapo ilipo sasa hivi inaitwa Katambuga. So ni kama miaka 3 nyuma. Katambuga ni kipindi kinachohusiana na masuala ya maliasili, vitu ambavyo tunavyo, lakini sio maliasili tu kiujumla. Ni kwamba kuna story nyingi unakuwa unazisikia kuhusiana na kitu fulani, lakini zinakuwa kama ni za kusadikika au ni story ambazo zipo tunazisikia, lakini tunatamani kuwa na uhakika wa zile story. So sisi tunaenda kuhakikisha tunakupa uhakika kama hii story ni ya ukweli, sio ya ukweli, na kama ni ya ukweli, what is it about? I mean, we tell story through experience. That's how Katambuga is. That's how it stands. We tell you the story through experience. Kwanza tunavyotoka, ugumu wa mazingira, unavyocope na mazingira ya kule na vitu kama vile. So that's Katambuga.
Nataka kufahamu changamoto labda ya kufanya vipindi kama hivi.
Changamoto kubwa sana ni unajua sisi wanakuwa ni vijana tu ambao tuko Dar es Salaam, sawa? Then tunakuwa tunaenda maeneo kama ya milimani huko, so changamoto kwa kweli ni kubwa sana. Unakuta especially episode ya kwanza, destination ya kwanza, unaenda huko umeshazoea kutoka hapa hapa unapanda bodaboda, then unabidi utembee kilomita nyingi sana kufika, na sio kutembea tu, unapanda mamilima, umebeba mizigo, umebeba nguo zako zote za kukaa nazo kama mwezi mzima, umebeba begi lako, umebeba kila kitu chako. So sio kitu rahisi sana. Mwingine anatamani kushiriki Katambuga, but sio kitu rahisi. And bad thing ni kwa sababu ukishaanza safari umeanza, hauwezi kurudi nyuma. Yaani ukianza umeanza, utarudi na nani? Unakuta ni lipoli likubwa. Upo na mtu ambaye anawasaidia kufika hayo maeneo. So hamna, I mean there's no turning back. Ukishaanza safari umeanza, huwezi kurudi nyumbani. So changamoto ni hizo, lakini pia una maana chakula pia, labda umezoea kula vichipsi vyako, umezoea kula chakula kimongo. Okay, kupika tunapika vizuri, lakini chakula cha nyumbani na ambacho unakuwa kule ni tofauti. Unakutana na watu ambao hujawazoea, alafu unaishi nao, so kuna changamoto. Unajua kila mtu ana malezi yake, amelelewa huko kwao. Mimi na malezi yangu na namna ambavyo naishi, nakutana na watu natakiwa niko nao, niishi nao vizuri, mradi mambo yaende sawa. So changamoto zipo kama hizo na nyingi zaidi.
Okay, ni episode nyingi sana ambazo zimeshaonekana za Katambuga. Labda ni episode gani ambayo ilikuwa ni ngumu sana wakati wa kushuti kiasi kwamba labda ukikaa ukikumbuka ama ukiwaza unasema bwana, episode hii ilikuwa shughuli?
Ninaweza nikaizungumzia episode ya Kibodiani, destination ya kwenda Kibodiani Pua Mbili, ambapo imagine tulitoka, I said tulitembea, tulianza safari asubuhi, tukaondoka, tukaanza kutembea kama mida saa 6 hivi. Tunatembea, tunatembea, tulitembea mpaka saa 2 usiku non stop.
6 mchana.
Usisahau nina begi langu na kitanda changu na kila kitu changu hapo. Begi inakuwa hivi, I think mmeona, sio begi inakuwa ni kubwa hivi, ni begi mikubwa ambayo inakuwa hivi. So tukafika pale usiku, Sasa watu wengi wakawa na hasira. Kama ukiangalia kipindi watu wakasema kuna mambo ya kuigiza. Hakuna kuigiza katika Katambuga. That's reality TV show and it's really real. Yani it's real real, it's real real. There's no acting pale, hakuna script. Hakuna mtu anapewa script. People were mad kwa sababu waliona huyu kaka mwingine alikuwa anajaribu kufanya namna kama kupelekesha watu. Unajua hii ni miidi, mwingine hajazoea kutembea umbali mrefu. Kwa hiyo imagine kutoka saa 6 mpaka saa 2 usiku. Na wengine tuomba tupumzike hapa, tulale hapa, sema hapana, tuendelee mbele mpaka ifika sehemu ndo tukaamua kulala hapa. Kwa kuna ugomvi, wengine wakataka kurudi. Na mimi kuna muda nitamani kama kurudi, lakini au nishafika hapa hakuna kurudi tena. Then asubuhi tukanyanyuka. Sasa imagine tumetembea kutoka jana saa 6 mpaka saa 2, tukalala pale, tukaamka pale, asubuhi tukaanza safari. Tukafika kule saa 9 mchana. Hapo unatembea kutoka asubuhi saa 9 mchana, ni mbali sana. Unaambiwa kule. Au watu wa kule hawakwambia labda kuna umbali fulani, wanakwambia pale mbele. So unaenda mbele, unaambia tena pale mbele. So saa 9 tukafika pale. Mbaya zaidi tunafika ile eneo tunaambiwa hatuwe, yani you're not welcome here. Hamtakiwi kuwa hapa, mnatakiwa muondoke. Sema imagine wewe umetoka safari yako ya siku 2, unafika eneo ambalo unataka kufika, labda upumzike, unaambiwa unyanyuke uondoke na mizigo yako, hamtakiwi kulala hapa. Basi tulala hata hapa uwanjani. Hapana, hamtakiwi kulala hapa uwanjani, nyanyukeni muondoke. Na wanakwambia hapa kuna watu waliuliwa. Kama nyinyi mtajifanya wabishi, kuna watu walipigwa mapanga hapa. Sema unakuwa katika nafasi kama ile. So Katambuga sio tu kutembea. Kuna vitu vingi vinavyo unakutana navyo vinakuogopesha, vinakuletea, yani vinahatarisha hata maisha yako, unajua. So tulikuwa tuna namna, tukajaribu kuongea na uongozi wakakataa kabisa. Kabidi tuondoke. Tukarudi tulikotoka. Sasa baadaye tukaja tukafuatia masuala ya vibali, tukaruhusiwa kwenda. Kufika kule wakaanza kuniambia masuala ya matambiko, and I was not ready kufanya matambiko. Mimi ni Mkristo lakini pia nimeokoka. So masuala ya matambiko kwangu yalikuwa tofauti sana. Kuna watu wengi, naona comments za watu wengi wakawa wanasema, huyu jamaa muonga and everything. I was like, no, mimi ni kwa sababu ya matambiko. Right, kama ungekuwa kuna matambiko, I was ready kwenda Pua Mbili, kwa sababu tangu natoka Dar es Salaam nilikuwa nia shauku kufika Pua Mbili. So kulikuwa kuna kitu ambacho cha kunizuia mimi kufika Pua Mbili ile isipokuwa matambiko. Wenzangu waliokubali walifanya, lakini kuna vitu vilivyotokea vya ajabu sana.
Vitu gani hivyo?
Yaani after Katambuga kuna mambo mengi yalitokea. Moja hapo unakuta watu wale wakaanza kusema walikuwa wanavuta miguu usiku, wengine wanasema anaona watu. So usitamani sana kushiriki Katambuga, wewe ambaye unasikiliza. Wengine natamani sana, natamani nifanye niwe mshiriki, anafikiri ni rahisi labda ni kutembea, kukaa kwenye moto usiku, kuota, kupiga story.
Okay.
Of course it's really fun sometimes, tunacheza, tunafanya nini. But kuna mambo ya ajabu sana.
Okay, labda kwa uchache sehemu ambazo mmetembelea kwenye Katambuga, kwa mtu ambaye labda hajaona anaweza kuvutiwa baada ya kuangalia interview, mmetembelea wapi na wapi na wapi na wapi na wapi?
Okay, tumetembelea Amboni, tumetembelea Morning Site, tumetembelea Pua Mbili, tumetembelea kisiwa cha Wafu, Floating Island, tukatembelea huko Mpwapwa and other destinations. Yeah.
Okay, umesema ni producer wa kipindi cha Katambuga. Labda Katambuga itapoisha, kuna msimu mwingine wa pili ama kuna kipindi kingine ambacho kinakuja tofauti na Katambuga?
Well, watu wategemea msimu wa pili wa Katambuga ambao utakuwa much more epic than this one.
Okay, kitu ambacho watu hawakijui kwenye Katambuga wanatamani kukiongea, watu hawakijui kabisa.
Kitu ambacho watu hawakijui ndani ya Katambuga ni kwamba karibia participant wote ni Wakristo. So usiku tunasali, tunaomba. Unajua hii sehemu zinatisha sana, unajua? So ni kitu ambacho nadhani kilikuwa kionekani sana kwenye show. Sasa unaambiwa kesho umeshapata story ile sehemu kwamba watu hawaingii, kuna mzimu wa Fatuma. So unatakiwa sijui kama una hedhi, kama unatoka, yani una hedhi, unatoka damu usiingie, kuna masharti mengi. So sio kitu rahisi, unajua unakuwa na hofu kama mwanadamu. So tulikuwa tunapiga maombi, tunashanda rise riada raba raka raba saika usiku, yani tulikuwa tunaomba sana sana sana. So ni watu ambao tunaomba sana na tunamtegemea Mungu sana.
Okay, tumalizie Katambuga. Kuna mtu hajawahi kuiona, labda Katambuga inapatikana wapi? Mimi najua, lakini kuna mwingine inapatikana wapi, muda gani, marudio wapi na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Katambuga inaonekana Wasafi TV kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio ni kesho yake Jumatano inakuwa saa 5.
Lakini pia unaweza kuingia katika YouTube ukaandika Katambuga ukapata episode zote kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya mwisho ya Katambuga. Alafu pia unaweza kunifollow mimi kupitia Instagram kwa jina la valentino.pleston. Yeah.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Okay, alikuwa ni mmoja kati ya memba ambao wanapatikana kwenye Katambuga ambayo inaruka pale Wasafi TV. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau ku like, ku subscribe na ku comment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.